Wewe kwa kujiona kwamba unasifiwa, yani wewe ndio mwanamke mzuri. Nashangaa wakati nataka kuoa ulikuwaga wapi? Na wewe unarembua mimacho ni mwambie jirani yako, acha biashara hizo wewe.
Acha biashara hizo wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize jirani yako, huko kwenu vipi? Wazazi wenu wako vizuri, lakini wewe ndio mwenye tabia za ajabu. Na watu wanashangaa huyu alitokea wapi? Wangapi wako tayari Bwana washangaze maadui zako? Wangapi wako tayari Bwana ashangaze watoto wako wakifanikiwa, biashara yako ikifanikiwa, uchumi. Haleluya, haleluya. Yesu, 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 Yesu. Ndoa ni lazima. Ndoa ni lazima.
Jina la Yesu.
Nasema ndoa ni lazima.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Hiyo ndoa Hiyo
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, Yesu, damu ya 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 Yesu.
Usifanye mzaha kwa sababu hatuko kimzaha hapa. Ni kitu cha uhakika hicho. Nyosha mikono yako juu. Hiyo roho iliyoko ndani yako uliovishwa, haijalishi walikuteua wakakuweka kwenye madhabahu ya ukoo au ya ukoo, na wakasema hutakiwi kuolewa, umechaguliwa kwenye ukoo, wakatamka hutakiwi kufanikiwa, hutakiwi kutoa. Kuna wengine hatima zao hazipo nchi hii, ziko nchi ya nje. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nimesimama mbele ya madhabahu hii kwa neno la imani na malaana zote za wachawi, za waganga walionitamkia ya kwamba sitaolewa, sitaolewa, sitazaa. Lako ewe mzimu wa baba, achia, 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 toka ndani yangu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Navunja hizo ndoa, ndoa na miungu, ndoa za miungu, ndoa za miungu. Leo ninavua.
Ikakubariki, ikakufungue, ikakuweke huru, ikaachilie kila aina ya baraka katika maisha yako. Ukabarikiwe mjini, ukabarikiwe shambani, zikabarikiwe kazi za mikono yako, ikabarikiwe ndoa yako, ukabarikiwe uzao wa tumbo lako. Katika jina la Yesu, pokea baraka tele katika maisha yako. Amen. Mbingu ilitoa heshima hadi raha. Mbingu ikamheshimisha, ikatoa mizinga minne ya heshima kuonyesha kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai. Mizinga minne ilipigwa. Mzinga wa kwanza nchi ilitetemeka. Anashuka kwenye tumbo la nchi, ikawa na tetemeko. Kaka. Baba namtambulisha. Mzinga wa pili, giza likatanda juu ya uso wa nchi. Wanaangalia mchana tu, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, giza limetanda, hawaonani. Patashika, patashika. Haikutosha tu. Haikutosha, akasema nataka nimtambulishe tu. Yaani kama tungekuwa tunatamani Mungu awe anatutambulisha, tena anaweza kututambulisha kwa mbwembwe. Hadi raha. Anaona giza, unaona giza, hawajakaa sawa, wakasikia miamba inapasuka paa. Mwanaume anashuka aliye mwamba halisi. Mzinga wa tatu huo, mwamba ikapasuka mpaka wale na Mafarisayo na elimu zao wanasema hakika alikuwa mwana wa Mungu, hakika alikuwa mwana wa Mungu, hakika alikuwa mwana wa Mungu. Tunawakataa. Mzinga wa nne, miili ya watakatifu wote, akasema funguo lete, lete we mauti, lete funguo. Miili ya watakatifu wote wakatoka, wakaanza kutembea Yerusalemu. Wanatembea Yerusalemu. Ndipo wale na uzito wao na fujo zao wanaanza kujua, I say.
Tumemsulubisha, tumemchezea, lakini kweli ni mwana wa Mungu. Kwani usinyamaze mbingu zikutambulishe? Kwani usitulie mbingu zikutambulishe? Sasa hata tunagombania tufie wenyewe twa miaka minne minne. Kwani usiache mbingu ikutambulishe? Tunanyang'anyana tumaiki tulia debwe soliwaya madibila. Msafiri sana mangoto. Kwa nini tuhangaike tu, tuhangaike hapo? Kwa nini tusiache mbingu tutambulishe? Haleluya! Tikisa jirani yako, tikisa jirani yako, mwambie acha ubabe wake mwingine huo, tafuta ubabe wa damu ya Yesu. Mwambie ubabe wa kidunia hauna tija, tafuta ubabe kwa Yesu. Yesu alikuwa mbabe. Amen, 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 amen.